Anawapeleka lockup hao watu, baadaye wanaondolewa, wanapelekwa kwenye shamba lake, wanalima bila malipo. Ukiunda tume, tunao watu ambao wamekwenda kutumikishwa kuanzia saa 3 mpaka saa 1 bila malipo. Naomba kwa usalama wa hawa watu nisiwataje hapa, lakini vitendo hivi amevifanya. Hata kama utaunda tume, tutawaita hao watu, watakuja kuiambia tume ukweli. Kwa kweli hili linatesa sana wananchi.
Sasa kwa maelezo haya, ndugu wananchi, nataka niwahakikishie kwamba kama nilivyosema, hatumuonei mtu na hataonewa mtu, lakini tutasikiliza kauli ya wengi. Na kwa maana hiyo, nyie mwe watulivu, mwamini kwamba yaliyozungumzwa mengine yote katika kipindi hiki hayatajitokeza. Serikali itachukua hatua zake, ni pamoja na kupata tathmini ya hili, kwa sababu tulishaleta CAG, na haya yote tunayozungumza sio ya mwaka huu wala mwaka jana, ni ya kuanzia mwaka 2016. Tulishaleta CAG na mabuku yote yako hapa, mmeeleza, napitia mabuku, lakini taarifa nilizo nazo, kikao cha watendaji kitakachokaa pale, madiwani wenu wapo, watanipa taarifa kuthibitisha hatua zitachukuliwa.